Sifa sana. Upendo unaokoa watu. Upendo unavuta vijana, upendo unavuta mabinti, upendo unavuta wababa, upendo unavuta wamama. Kanisa linaongezeka kupitia upendo, kanisa linakuwa kupitia upendo, washirika tunabarikiwa kupitia upendo, washirika tunaongezeka kupitia upendo, utainuliwa kupitia upendo, huduma yako itakuwa kupitia upendo. Kama wewe ni mwimbaji, waimbaji wenzako wanaimba, lakini unajisikia kinyongo, tambua kwamba wewe hauna upendo wa kweli, na kwa staili hiyo hautainuliwa, kwa sababu Mungu anataka tuwe na upendo wa kweli. Bwana apewe sifa sana. Maana inabidi tupendane, tushirikiana katika shida, katika raha, lakini imekuwa sio hivyo. Bwana apewe sifa sana. Shida, lakini hauna upendo wewe. Yule ni adui tu ambaye amesimama. Upendo gani uliokuwa nao wakati mwenzako analalamika njaa? Yaani ukisikia mwenzako analalamika njaa ndo unaona simama sasa. Kanajifanyanga kanaimba sana kanisani. Kaone sasa kanapozunguka zunguka huko, kanajitafuta tafuta chakula tu shida kwake. Bwana apewe sifa sana. Tumekuwa na maneno mengi, tumekuwa ni wasemaji, tumekuwa wasengenyaji, ndio maana kanisa haliendelei. Tumekuwa tuna maneno mengi sisi wenyewe tunasemana, ndio maana tuendelei. Sisi wenyewe tunapendana, ndio maana tukui. Sisi wenyewe tunasemana vibaya huko nje, tukiwa hapa ndani tunafarijiana tu, lakini huko nje injili inahubiriwa kwa huko nje. Maandiko yanasema kwamba mimi ni barua. Sasa barua yako inasoma vipi huko nje kama huna upendo? Kama wewe barua yako ikiwa kanisani inasema Yesu ni Bwana, lakini huko nje barua yako inasema Yesu sio Bwana, unahubiri vipi? Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kumwona hata tu mwenzako hapa kanisani, lakini tukitoka hapa huna habari naye. Watu tuna shida, watu wanapitia matatizo mahali hapa. Inafikia tu ambapo unakuta mshirika anaenda kulia shida kwa mataifa. Kwa sababu gani? Upendo umepungua katika kanisa. Anaogopa nisije nikaenda kulia shida kwa Bwana Matthew. Matthew akanitangaza Kaitaba, nikazipata taarifa zangu. Oh, amesha kikombe, anapitia changamoto moja mbili tatu. Huo ndio upendo ambao hautakiwi katika kanisa. Upendo ambao unatakiwa ni ule upendo nikikusaidia una mute kimya. Bwana apewe sifa sana. Sio kwa sababu umenivalishia suti, nimependeza, ninavutia, ninalinga hapa madhabahuni, tayari unakaa umemwona, umemwona, umemwona mimi huyo. Sio hivyo. Kama umetenda kwa ajili ya Bwana, kaa kimya. Yaani usijisifu wewe, mwache Bwana akusifie, mwache Bwana akuinue kupitia upendo uliokuwa nao, kupitia kuponya kwako, mwache Bwana jitolee utukufu. Bwana apewe sifa sana. Watu wana shida, hawana nguo. Watu wanalalamika, hawana mavazi. Lakini kuna watu hapa wana nguo mpaka nguo nyingine akivaa anasema kaka, hivi kumbe mume wangu, hivi na hii nguo kumbe ulininunuliaga. Bwana apewe sifa sana. Kama ni kabinti basi hivi nguo umeivaga lini? Yaani anaishangaa yeye mwenyewe jinsi manguo yalivyokuwa mengi ndani mwake. Lakini kuna binti mwenzake kila siku yani kauka nikuvae, lakini kakaa kimya, hataki kusaidia, hataki kumpatia hayo mavazi. Maandiko yananiambia kwamba umepewa bure, basi toa bure. Unaona hasara gani kumpatia ndugu yako? Unaona hasara gani kumpatia binti mwenzako naye akavaa akapendeza? Huo ni upendo ambao unatakiwa katika kanisa, sio upendo wa kuongea ongea tu. Bwana apewe sifa sana. Una manguo mengi yamejaa ndani kibao. Mtoto alipokuwa hapo mchanga alikuwa na nguo 200, alipofikisha hapa nguo 300, alipofikisha hapa nguo 400, 500, 600, yamejaa kwenye kibegi neti, yamekaa ndani. Lakini unakuta mama kichanga akajifungua, unaenda unamtembelea. Peleka manguo